Kwa nini tusiamini kimetengenezwa na walikuwa na taarifa hizo?
Baadaye waseme ni watu
Sisi mara nyingi tunafungiwa mikutano na nini, wanasema kuna taarifa za kiintelijensia, si ndio? Ambazo hazipo. Leo sisi tunawaambia kwamba kuna watu wanakuja kufanya fujo, halafu hata polisi leo hapo wako wapi? Kuna mtu anaona polisi hapa? Kwa hiyo tunajilinda wenyewe, wakati wao wanatakiwa kutulinda sisi, si ndio? Na hawalipwi mishahara kwa fedha za CCM peke yake na fedha zenu, si ndio? Nyinyi wote si mnalipa kodi? Kama mnalipa kodi, si ndio zinawalipa mishahara? Na wao si wanatakiwa? Au nyinyi sio raia wa nchi hii?
Ni raia.
Polisi wako wapi hapa?
Hawapo.
Tumempigia OCD simu hapa kupitia kwa mwenyekiti, anapokea, hakuna anachongea, na kituo naambiwa kiko nyuma tu hapo, si ndio?
Ndio.
Leo polisi wako wapi hapa?
Hawapo.
Kwa nini tusijue hizi ni hujuma za wazi zinazofanywa, si ndio?
Ndio.
Na tumeiona hii trendi imeanzia Kondoa, wakataka kufanya Manyoni tukawadhibiti. Sasa hapa wamekuja tena kufanya. Kwa hii kitu inaonekana wazi serikali iko nyuma yake. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Sisi sio wanyonge. Sisi wananchi sio wanyonge. Sisi sio. Hii kanda ni kanda yangu, mimi ni mwenyekiti wa kanda hii. Tuna mikutano mingine inaendelea, tunayo Manonga leo, tuna Nzega na tuna Tabora mjini. Ole wao kule kifanyike kitu kama hiki, ole wake kifanyike kitu kama hiki. Tunaelewana? Tunaelewana? Tuheshimiane, tuheshimiane. CCM wanafanya mikutano yao kwa amani. Kama hawapati watu, isiwe sababu ya kutaka kuvuruga Chadema inapopata watu. Kama hawapati watu, wasiwe na sababu ya kuja kutaka kuvuruga mikutano yetu. Sawa jamani? Sisi tumekuja hapa kupigana na watu?
Hapana.
Tumekuja kuongea na nyinyi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kama mngekuwa mnajua tunakuja kupigana au tunaleta fujo, mngekuja hapa?
Singekuja.
Mmekuja kwa sababu mnajua Chadema ni chama cha amani, ni chama ambacho kinakuja kuongelea masuala yanayohusu maisha yenu, si ndio?
Ndio.
Na ndio maana tulipofika watu wamemkabidhi matatizo na kero makamu mwenyekiti wetu, si ndio? Kwa sababu anakuja kuwazungumzia nyinyi, si ndio hivyo? Sasa hii kitu mtu anakuja na kisu, yaani unakuja unakuwa na kisu na unafanya fujo alafu unachomoa kisu.
Alikuwa amejiandaa.
Makamanda sogeni, msiogope. Sogeni, sogeni, mlioko mbali sogeni, tuendelee. Sogeni. Tusiogope, njoni, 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 njoni. Mlioko kule kwenye miti njoni, sogeni. Sogeni tuendelee. Tutajilinda wenyewe licha ya ukweli kwamba hapa tuliandika barua na polisi wakaijibu, lakini leo hawajaleta ulinzi, si ndio? Ingekuwa CCM wanafanya mkutano saizi ya OCD asingekuwepo, polisi wasingekuwepo. Nikisema ni hujuma nakosea? Nikisema kwamba alitumwa nakosea? Asante.